Si lazima uache kazi ndio usome dini, ni kujipanga tu. Mtu ukishajipanga katika maisha yako unaweza ukafanya hiki na ukafanya na hiki. Bila shaka ukijipanga utafanya, na mtu hulaumiwi kufanya maamuzi yako, kwa sababu nchi zetu zinakwenda katika mifumo ya kidemokrasi, si ndio? Mtu ana uhuru wa maoni, uhuru wa mawazo, uhuru wa kuchagua. Kwa hiyo haambiwi kwamba kwa nini ukaacha kazi au kwa nini kaacha kile, kwa nini kafanya kile. Si uhuru mtu yuko nao hata mtu. Lakini pamoja na hivyo, usije ukafanya maamuzi ya kujidhuru wewe na familia yako. Lazima mtu ujipange, si vitu vya kukurupuka yani kwa ufupi. Na Muislamu huwa hakurupuki katika mambo yake, hujipanga na akaangalia taratibu za kufanya. Sasa hizo ni lugha zisizokuwa na maana kwamba je, sisi tuache makufari. Kwani wewe ukiwepo kama Muislamu wasaidie nini? Si tumbo lako tu. Kwamba mathalan katika ofisi ile pale kuna Waislamu 100 na kuna makafiri wengine, yani Mayahudi 100, Wakristo 100, wapagani 100, nyinyi 100 Waislamu kwa mfanyaje? Sasa tumeona watu wamepata fursa na mambo mbalimbali, lakini ni wachache katika wachache ambao wako kwa ajili ya maslahi ya kutengeneza dini yao. Hatusemi kwamba wafanye upendeleo, lakini ile fursa tu kwamba mtu ameipata sasa atumikie dini yake, afanyi yeye afanya yake tu anayoona yeye. Akishatumbuliwa basi itakuwa sasa arudi kwa Uislamu. Unajua mtakaye mniombee dua, mimi nina tatizo, si ndio hivyo bwana? Kwa hiyo ghaliban si kwamba mtu yuko pale kwa ajili ya kunufaisha Uislamu, ni wachache sana wanaojitambua katika hilo. Kwa hiyo sisi tunachokizungumza, popote pale ulipo watakiwa ujipange, ujifunze katika dini yako. Hatukwambii kwamba acha hiki, fanya kile, lazima uende mahali fulani. La, tunachosema ni kwamba watakiwa ujipange kwenye kujifunza dini yako. Si watu wanasafiri kutoka hapa wakaenda Amerika, wakaenda Russia, wakaenda Europe, wakaenda wapi, wakaenda wapi, kwa ajili ya kuongeza kijikozi tu kidogo tu, kijikozi kidogo tu, kasoma na PhD yake, lakini kuna kozi fulani lazima akaisome, atakiwa aende akafanye kozi hiyo Ufaransa, anaenda, ataacha shughuli zake na mambo yake, anakwenda kwenye kozi. Mtu amesoma mambo ya IT haya, kwa hiyo kila siku mambo yanakuja mapya mapya mapya, kwa hiyo lazima alipie dola 20,000 akasome kijikozi cha miezi 6, afanya. Sasa ikiwa waweza kufanya hayo, sasa kuna kijikozi cha udhu cha siku 3, ukajifunze udhu. Kwani udhu utachukua siku ngapi? Ukafundishwa kwamba udhu uko hivi na hivi na hivi, basi toa kule, toa dola 20,000, hapa toa tu shilingi 5,000, 10,000, panda basi nenda kajifunze, alafu rudi zako. Lakini nini tatizo? Tatizo ni kwamba twapuuza dini yetu, twapuuza dini yetu. Kwa hiyo fikra za uongo uongo tunazileta, oh, wajua sasa Waislamu sisi, hizo haziwezi kusaidia kitu. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.